Upate kujua masharti ya talaka ni gani, ndoa ni kitu gani. Hii surati Talaq wanazuoni wameipa jina nyingine, wanaiita surati Nisai Sughra, sura ya wanawake iliyokuwa ndogo. Maana yake imekuja kutetea haki za wanawake. Sasa Mwenyezi Mungu anaweka sharti ya kutoa talaka, anasema, anamwambia Mtume Muhammad sallam, ya ayuhan nabii idha talaqtumun nisa fatalliquhunna liiddatihin wa ahsul idda. Ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, mnapotaka kuwawacha wanawake, kuwapa talaka wanawake, wapeni wanawake talaka zao katika eda zao. Eda zao maana yake ni mbili. Eda zao maana yake ni mbili. Ya kwanza, asiwe katika hedhi, awe katika tahara. Ukimpa mke wako talaka akiwa katika hedhi, hiyo itakuwa ni madhambi. Na usimpe mke wako talaka, maana ya pili, wakati wewe umeshastarehe na yeye, umekutana naye kiwiliwili, baada ya hapo unataka kumpa talaka, haitowezekana. Itabidi ungojee mpaka aingie kwenye hedhi yake, alafu atoke. Akishatoka, kabla hujamuingia tena, ndo hapo unaweza ukampa talaka. Hii yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka hii muda ili kuweza kuilinda nyumba, kuweza kuilinda ndoa, na wewe unafanya haraka haraka tu. Na talaka nyingine ambaye ni ya makosa ambayo watu wengi wanafanya, kumpa mwanamke talaka tatu kwa pamoja. Wanazuoni wanasema hakuna talaka tatu kwa pamoja, talaka ni moja. At-talaqu marratan, talaka ni mara mbili. Ya kwanza ukarudiana naye, ya pili ukarudiana naye, alafu ya tatu ndo hapo huwezi kumrudia mpaka aolewe. Itokee bahati mbaya mume wake amefariki yule aliyomuoa, ama amemwacha, hapo sasa ndo unaweza kumuoa. Lakini leo Waislamu wengi malasafu shadid, wallahi tumehudhuria katika baadhi ya vikao, mwanamme kwa hasira alizonazo anamwambia mke wake, nimekupa talaka 100 wewe. 100 jamani, watu wameshavuka mipaka sasa hivi. Imefikaje mpaka imekuwa 100? Yaani watu wanasahau ihsani waliofanyiana jamani. Wala tansau alfadla bainakum. Iko wapi ile furaha mlipooana nyinyi wawili, mkawa mnastarehe juu ya kitanda, mnakula pamoja, mmezaa watoto, raha ya kutoka nje mtu na mke wake. Leo.